Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aliye hai. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri na unaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jioni ya leo kuna jambo moja na kuna neno ambalo ninataka nilizungumze. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 16 na ule mstari wa 3 ya kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio bora. Na kwa sababu ya hao watakatifu ambao wako duniani ndio bora, ambao moyo wa Mungu unapendezwa nao, kuna kitu nataka ni kushauri au niweke ushawishi. Kati ya vitu ambavyo huwa vinamshawishi sana Mungu ili kuweza kujibu haja ya moyo wako, ili kuweza kujibu mahitaji ya moyo wako, kuna vitu kama vitatu ambavyo Mungu amevipa kipaumbele. Kitu cha kwanza, usimwangalie mwanadamu kwamba mwanadamu anazungumza nini, mwanadamu anasema nini. Lakini kitu cha pili, hautakiwi kuwa mtu wa manunguniko. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako, wewe mshukuru Mungu. Lakini na kitu cha tatu, inatakiwa ukae katika hali ya utakatifu. Kati ya vitu ambavyo vinamshawishi Mungu ili kuweza kujibu mahitaji yako, kitu kikubwa zaidi ya vitu vyote ni kuwa na utakatifu. So unabidi ukae katika hali ya utakatifu, ukae katika utakatifu, maana katika utakatifu kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kumshawishi Mungu ili kujibu haja ya moyo wako. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Zepha the Preacher Junior. God bless you. Amen.